Hawa ni wananchi katika mji wa Uvira wakiwa wamebeba jeneza na wengine wamebeba picha ya Rais wa Rwanda Paul Kagame, wakiwa katika maandamano ambayo waliyafanya
Kama baba anataka uzisha lupango, batoto hawayui, si vile? Kama baba anauzisha lupango, batoto hawayui, ile ni secret ya yeye baba na mwenyewe beko nauza lupango.
ya kupinga uhusiano kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tumechoka na sasa sisi tunakamata ya kusema kwamba tuta
So ni wananchi ambao wana hasira, hawataki kabisa kusikia mahusiano kati ya Rwanda na Jamhuri
vita ambayo Rwanda na M23 inaendelea kutaka wananchi wa Kongo na kwa nchi yetu ya Kongo.
Tena mtu mwenye na baua tena ni jirani, ni nchi jirani nani?
ya Kidemokrasia. So
Tunajua kama Rwanda kwa leo ndio inaleta vita Mkongo, inautiliser ba M23 na inabatia kama baraia ba Kongo, na kumbe ni ebo ba M23 ni ba Rwanda.
utasikia hapo wakiimba nyimbo wakiwa wamebeba jeneza hilo. Nafikiri umeshaelewa nini ambacho wanakimaanisha. Hawataki kabisa mahusiano kati ya Rwanda, lakini pia hawataki kusikia kitu kinaitwa Rais wa Rwanda Paul Kagame. Hawataki kabisa. Lakini pia kitu kinachowapelekea mpaka waweze kufanya maandamano haya ni pale ambapo wanadai kwamba M23 wanadhaminiwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kwa hiyo Kongo wamekuwa wakimshutumu, niseme wakimshutumu Rais wa Rwanda Paul Kagame kwamba anawadhamini M23 na M23 wanawaua Wakongomani. Kwa hiyo hapo wanafanya maandamano kupinga kabisa mahusiano. Kama unavyoona wako mtaani wakiwa wamebeba picha ya Kagame ikiwa imeandikwa Kagame, wakiwa wamechora chola hapo kwamba yeye ndo anastahili kuwa kwenye jeneza, na wengine wakiwa wameandika maandishi katika mabango yao. Kwa kweli wananchi hawa ni wengi, na kuna nyimbo ambazo wanaimba, lakini pia kuna maoni ambayo walijaribu kutoa wananchi hawa. Yeah.
Génocide au Kivu, c'est assez. Mémorandum de société civile, mouvement citoyen et jeunesse des mutualités d'Uvira au secrétaire général des Nations Unies et au président de la République démocratique du Congo. La population de la ville d'Uvira, à travers les signataires du présent mémorandum, organise cette marche pacifique ce jour pour exprimer leur ras-le-bol par rapport au génocide que M. Kagame, président du Rwanda, est en train d'opérer à l'est du Congo sous l'œil complice et coupable de la communauté internationale. Faut-il rappeler que depuis 30 ans, les habitants du Nord et Sud Kivu endurent des souffrances extrêmes, dont les massacres à grande échelle, les assassinats ciblés et sélectifs, les mutilations ainsi que les violences sexuelles, les spoliations de terres et le pillage spectaculaire des richesses nationales. Il en découle alors la paupérisation de la population, la résurgence des maladies jadis éradiquées, la destruction méchante des infrastructures, comme si le peuple congolais n'a pas le droit de vivre aisément sur la terre de ses ancêtres. Les terroristes du M23 viennent d'établir un autre relais au Sud Kivu, parce que M. Michel Rukunda alias Makanika, commandant de Twirwaneho, avait entrepris des contacts avec le régime sanguinaire du Rwanda ainsi que le M23 au début de l'année 2023, selon les rapports du groupe d'experts des Nations Unies de juin 2023. C'est ainsi qu'il commet des forfaits inimaginables dans le haut et moyen plateau d'Uvira, de Mwenga et de Fizi, des officiers de l'armée régulière.